Yoyote, mtoto ni wangu.
Ungekuwa uko ready kusupport, ungekuwa uko ready kusupport wewe.
Ah, ninyamazie wewe. Mnaniambia nini wewe?
Ungekuwa wewe nyamaza huyu mwanamke.
Ah, msiniambia hadi mimi siachi mtoto wangu.
Bro, sure.
Simwachi. Kama ni kwenda naenda na yeye.
Okay.
Ubaki na huyo mtu sijui mnamuitaje Sandro, sijui Sandro.
No, no, hii si fair bro, nimejaribu kuwa mpole man.
Wewe hebu ninyamazie, unasema nini wewe?
Hebu nyamaza niongee. Hebu nyamaza niongee.
Siachi mtoto wangu. Simwachi.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa umeweka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. So, tuke.
This is Truek TV kama kawaida, tusema shukran before tuanze na hata tukimaliza, kwa sababu we do appreciate for everything. Thank you for 55 subs. Manze mmetufikisha mbali na tuna appreciate sana. Ndani ya nyumba kama kawaida niko na Mr. Abdalla hapa na Tracy amefika kwa nyumba. Wacha tuzungumze na wao tusikie kama at least wataleta peace katikati yao wote wawili. Sasa madam, uko poa?
Poa. Eh, niko poa.
At least leo naona umetulia tulia. Sika jana manze, jana umenivuruga vibaya sana. Uko sawa? Okay. Bwana Abdalla.
Nakuaje bro?
Ndio mkeo hapa. Amekuja, at least I hope kila kitu itaenda vile inafaa iende.
I hope so too bad.
Haya.
Babe. Babe. Babe, mambo.
Poa.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Day yako imekuwaje?
Nimekuwa fiti.
Sasa babe, lazima tu nikunje uso ukiongea.
Sasa uniambie kenye umenitia hapa ni nini? Tuna waste time.
Sawa sawa. First of all, wacha niseme asante kwa kuwa amekuja. Unajua ile situation nimeacha nayo kwa nyumba, sikudhani kama angekam. Nimeappreciate sana wewe kukam na yeah, ni kitu poa juu nataka tubonge.
Yeah.
Before tubonge ama before niseme kitu yote, hey man, kama ni venye nimekuambia, hey, kwa nyumba kukaliki. Hakukaliki kabisa, watu wamenikasirikia, Tracy amenikasirikia, amenikasirikia kabisa. Hataki kuongea na mimi by the way.
So I guess it's the right time. Umwangalie umwambie, mbona umenikasirikia? Nini mbaya?
Hiyo najua mbona amenikasirikia. Ni nini mbaya, najua ni nini mbaya. Sasa kitu nimemuita hapa ni anisamehe kwanza, alafu sasa tubonge kuhusu this whole situation.
Okay.
Nataka nisamehewe, naomba nisamehewe. Nataka turudi venye tulikuwa before. As in saa hii vitu si vitu venye unatuona hapa nje, maybe nachapa ka smile hapa. Uh-uh. Vitu si hivyo. Pale kwa nyumba ni kubaya. Pale kwa nyumba ni kurushiwa chakula.
Hapa kaliki.
Hapakaliki, kuwekewa maji hapo ni jisort.
Haya, madam. Mbona umekuwa roho juu hivyo pale kwa nyumba au umpatie ile heshima yake?
Mtu amenionyesha madharau nyingi sana. Sikuwa expect kama anaweza nifanyia hivyo. Kunicheza mimi babe.
Babe, hii kitu isha happen. Najua si rahisi kwako.
And I'm so sorry and I regret it.
Ah, siwezi kusamea uongo.
Babe, please.
Hai, uongo. Umenitia nini hapa?
Babe, si nimekuita nikuombe msamaha. Wewe unaona venye tunakaa kwa nyumba kweli si fiti. As in, I make sense. I make sense sisi watu wenye tulikuwa tunapendana hivyo mpaka tuko na mtoi. Sasa hii tumenyamaziana. I make sense. I make sense ukini. As in kwangu si normal na najua pia kwako si normal. I know it. Please babe, can we end this? Nisamehe mazee, I'm sorry.
Hebu niambie kitu ingine. Niambie kitu yenye imenileta hapa.
Babe, kwanza nisamehe. Please. Hii situation ni ngumu kwangu. As in, najaribu kila kitu naweza fanya turudi venye tulikuwa, please. Siwezi fanya hivyo wakati wewe umenijamia. Siwezi, hatuwezi bonga kama umenijamia. Please. Jana mlipigana sana. Si picha poa. Nimechoka na fights. Please, that's why I want us. Please, turudi. Tuelewane. Unisamehe babe. I'm sorry, nilifanya makosa, I admit. But sasa tutaka hivyo hadi lini? Please. Nisamehe, then we can talk about this. Please.
Babe, hadi siamini. Ni wewe. Ni wewe ndio ulinifanyia hivyo, serious.
Yashapita babe. Ama yashatendeka. I'm sorry. That's why nimekuita mbele ya Director Jay nikuombe msamaha. At least we can talk. Hatuwezi ongea ukiwa umejam. Hatuwezi ongea kama hatuelewani. Communication matters. Please, I'm sorry babe. Nisamehe tu bana.
Ah, sikusamei.
Babe, please mazee.
Naweza ingilia kidogo.
Endelea basi.
Okay, nikuulize Madam Tracy. Mbona una find ikiwa hard kumsamehea na ana accept, okay? Hata sijui makosa yenye amefanya for now, but na nakubali hii makosa alifanya kitambo. So what I expect most hapa ni at least umsikilize kwanza, then umuulize labda ni nini na nini na nini anataka asamehewe. Ukimwambia tu sikusamehei, ina sound as if unamnyima right fulani. Unajua yeye ni mtu na wewe ni mtu pia, wewe kesho unaweza
Tumejuana sana for long. Babe, I'm sorry. Please. Babe, nisamehe tu tuongelee vitu zingine at least.
Okay.
At least nikijua ni umenisamehea, I can be free, you can be free. Like,
Na wewe Bwana Abdalla, nikuulize, unataka kusamehewa nini? Nini exactly kabisa una feel umemfanyia makosa?
Bro, nataka kusamehewa this whole thing. Unajua nilimcheat na ajui, si ndio hapo anajua. So that is what I'm talking about. Hii kitu yote hii ndio ni mimi ndio nimeleta hii shit yote. Nataka kujitoa kwa hii shit. Siwezi jitoa kwa hii shit kama sitaomba msamaha. It is my fault. I'm sorry, I didn't cheat. Mimi nilicheat. Baby, isha happen. I'm sorry, babe. All I want or all I ask for is for you to forgive me. Hakuna kitu kingine. Nisamehe, then we can now talk about what made me call her here. Juu si msamaha tu.
Okay. Mrembo, unaweza mpatia hata chance basi ajibonge. Eh? Mwambie tu hapa, okay, sawa. At the end of the day, unajua uzuri ni umeshajua. Unaona? I guess kivyangu that is the most important thing. Kwa sababu labda mngeendelea kukaa hivyo kama mjuani, mtoto akuwe mkubwa, mwingine akuje, mwingine akuje. Sasa imagine mngeleta shida ingine mingi. Sasa hizi still ni mapema, mnaweza ongea vizuri, muelewane kama mtaendelea vizuri, muendelee poa. Kama mtawachana, mwachane mkijua kila kitu iko poa. Ama namna gani?
Ni kweli.
Unaona? Yaani kila kitu iende tu kama watu wazima, pole pole tu. Unaonaje? Unaweza msamehe? For now maybe.
Please. Any mistake sitaitaka tena happen.
Is it possible? Okay. So umemsamehe.
Nimemsamehe.
Bado hujanisamea. Maybe tu amesema hivyo juu kwa hapa director Jay bana. Hey, hujui venye vitu ziko bana.
Nimekusamehea. Unataka aje? Niambie sasa umenitia nini hapa?
Babe, ni kunisamea gani yenye unanisamea na unasharuka kwa point nyingine?
Mi nataka uniambie kenye umenitia hapa.
Okay.
Hakuna kitu ingine.
Okay. Kitu imefanya nikuita hapa babe ni ati hii kitu, this whole thing is boring. It is really boring. So mi nimekuita hapa babe ndo at least turudi venye tulikuwa tunaishi.
Mhm. Endelea.
Biz yetu endelee fiti. Kila kitu irun fiti. Alafu babe, for this to happen, kuna vitu itabidi tumeelewana. Kitu number one babe,
Isikuwe ya upuzi.
sio upuzi.
Isikuwe i make sense.
Kitu number one, naomba urudi kwa nyumba yako.
Mbona? Mbona nirudi kwa nyumba yangu?
Juu babe, ile ni nyumba ya Sandra. Please, rudi tu kwa nyumba yako, then I'll be coming. 4 days kwako juu ya mtoi, 3 days kwa Sandra.
Uongo.
Please.
Ah ah. Hiyo sitiki.
Babe, huko ni kwa Sandra babe.
Eh, najua ni kwa Sandra.
Then go back.
But 4 days kwangu alafu 3 days kwa Sandra. Mkifanya nini na Sandra? Ah ah. Uongo.
Sikiza babe. Hapa ni kwa Sandra. You know that tukikosana ndo ulikuja babe. Hujai come. Please, hapa ni kwa Sandra. Rudi kwako. But then hata saa akirudi kwake, Sandra hatapata kitu ya kuongelelea apart maybe from the business of which I'll sort. Unaona? But babe, you must go back. Go enda kwa nyumba yako, nitakuwa na come. Wacha Sandra kuja kuingia kwa nyumba yake. Hii story ya kuuza vitu sijui fanya nini, it is boring. Please. Ni sawa babe. Rudi tu kwako please.
Eh, nitarudi kwangu lakini hiyo mambo na 4 days kwangu alafu 3 days kwa huyu msichana hapana.
Sasa babe, unataka nifanye nini?
Achana na huyu msichana. Nini tena tunaulizana? Mi hiyo ndio kitu inaniuma. Hakuna kitu ingine. Achana na huyu msichana.
Babe, huko ni kwake.
Eh, nimeelewa huko ni kwake.
Huko ni kwake. Rudi tu kwako.
Eh, nitarudi kwangu.
Fanya kila kitu. Alafu pia unajua babe, hii ni process. Siwezi enda tu kuambia mtu nimemwacha ama tuachane.
Eh, unafaa unamwambia.
Sikiza babe.
Ai, nisikize nini? Kwanza unafaa unamuita hapa umwambie.
Nitamuita hapa, nitamuita. Director Jay utanisaidia, nitamuita.
Yeah.
Akikaa sawa. Lakini babe, ni nini umeikosa kwa life yako?
Hakuna.
I mean, nimekuwa nikikupatia kila kitu. Isingejulikana niko na Sandra, ungeaishi huku, si ni kweli? I've been giving you everything. Kila kitu yenye unataka nakupatia.
Ah.
So babe, why can't we live like that? Wacha Sandra kuja. Wewe rudi, nitakuwa nakupatia time yako, nitakuwa nakufanyia kila kitu venye tulikuwa tunafanya. I promise. Please. Please. That is all I'm asking for.
Na mambo ya na Sandra. Kutaenda.
Sandra nita sort out, achana na Sandra. Sandra nita sort out. Kitu yenye nataka to sort out ni mimi na wewe.
Mi nataka umuite, umwambie mmeachana. Hivyo ndio sasa nitasikia poa kwa moyo wangu.
Sikiza babe, siwezi mwambia hivyo. You have to accept it. Na nampenda pia.
Ati? Ati unampenda? Ah ah.
Mimi nauliza tu ni nini umeikosa?
Hakuna.
Si bado ukosi hiyo kitu. Business ina run. Shopping, nyumba nitalipa. Mbona nyumba ikae huko? Okay, umekubali kurudi. Nitalipia. Kila kitu nitafanya. Please. Sasa itakuwaje?
Kuna venye mnaweza kaa na huyu msichana. 3 days.
Babe. Sasa unataka nikae siku ngapi?
Hizo kwanza ni mingi sana. Ah ah. Mnafaa mnaachana na huo mdem.
Babe, siwezi mwacha.
Ah ah. Huyu ndo kwa sasa mnapelekana na yeye wapi?
Hakuna, si ati tuna kumbuka bado yeye bado ako na she has a stronghold pia hapa kwa business nini, na bado siwezi sema simpendi. Babe, to accept tu na najua inakuuma, najua inakuuma.
Unajua hiyo kitu inaniuma sana.
Alafu tena unarudia tena unasema tu unampenda mbele yangu. Aje sasa?
Najua inakuuma.
Na wewe unajua nakupenda.
Sikiza, najua. Sikiza. Hey, sikiza. Please. Unisikize.
Niache.
Hey, sikiza. Nataka unisikize. Mimi nitafanya kila kitu uishi venye ulikuwa unaishi. Na nitafanya kila kitu usiai feel ni kama na lalia mwingine ama nafanya nini. Juu it has never happened. Unajua hivyo babe. Please.
Lakini achana na huyu msichana.
Sasa achana na hiyo sasa.
Achana na huyu msichana. Sitaki hizo story.
Haiwezi kuwa hivyo.
Achana na huyu mdem.
Babe, hiyo haiwezi kuwa juu sasa.
Sasa mimi siwezi taka kushare kitu moja na mtoto mdogo.
Sasa ni nini bana babe? Sasa si nimesha. Please, we don't have to raise our voices again. Please.
Siwezi share kitu moja na mtoto mdogo, babe.
Okay, I get it, but wewe umeikosa kitu yote.
Hakuna.
Sasa ni nini babe? Surudi tu kwa nyumba yako alafu mimi
Basi sitarudi. Sitarudi.
Sasa tena mimi nimeanza kusikia ni kama sasa siwezi endelea. Sasa nimejirudisha chini, nimefanya kila kitu. Okay, enda tu kwa nyumba yako. Mimi nitakuwa nakuja kuangalia mtoto.
Mimi nataka muachane na huo mtoto.
Hatuwezi achana na yeye babe. Leo nampenda venye nakupenda. Please.
Unanipenda venye hapana, haiwezekani.
Okay. Nimewasikiza. Bwana Abdalla. Unapenda huyu.
Si ndio maana.
Na unapenda Sandra. So hautaki kuachilia in short.
Ah, sitaki kuachilia wote.
Achilia mtu mmoja. Kama ni mimi niende. Kama ni huyo mdem abaki. Mimi niko ready kuenda.
Sasa kama uko ready kuenda basi utaniachia mtoto.
Niache nani? Ati mtoto, mtoto wa nani?
Utaniachia
Mtoto ni wangu, nilimbeba, si wako. We.
Ai. Haiwezekani bro. Haiwezekani.
Mtoto ni wangu.
Kwani mimi si wangu?
Siwezi acha mtoto wangu.
Kwani mtoto si wangu? Kwani mtoto si wangu? Mimi sasa unajua sasa nimeanza kuona na kwa mzuri kwa mademu. Lakini wao hawataki kuona. Mimi nasema mtu aende kwake venye tulikuanga before. Mimi nitakuwa naenda huko. Sasa tena ni nini? Sandra arudi kwa nyumba yake. Siku 4 pale, siku 3 pale. Mimi nacheza fair, unataka nifanye nini? Hii sasa
Sikubali. Unasimama nini tena?
Hapana, unielewi.
Hapana, sitaitikia.
Kama unaenda basi, waenda lakini niachie mtoto wangu.
Siwezi acha mtoto wangu. Hiyo ndio kitu yenye siwezi fanya.
Basi rudi kwako, nitakuwa na kama.
Ati 4 days kwangu alafu 3 days kwa sasa. Kwanza huyo msichana sitaki kumsikia. Huyo Sandra sijui wewe, mimi sitaki kumsikia mimi.
Babe, tulia bana, huwezi shout. Please. Hatuwezi rudi tena kwenye tumetoka. Hatuwezi rudi kushautiana. Hiyo ni kitu sitaki, please. Just forgive me, go back to your house and
Kama unataka amani, achana na huyo msichana.
Na kama nataka
Au niambie niende. Lakini siachi mtoto wangu nyuma.
Sitaki kuambia uende. Sitaki kitu yoyote. Please, siwezi, as in, I make sense. I make sense.
Ina make sense kwangu, hadi kama kwako I make sense.
Basi kama ina make sense kwako na unataka kuenda na mimi sijafukuza mtu. Basi niache mtoto wangu.
Siachi.
Hebu Abdalla, hebu kaa kidogo.
Sasa kama mtu ajiweke chini aje hii kitu tu bado inaendelea kushoot, si ndio?
Okay.
So there is no need for me to lower my dignity, si ndio?
Tuongee tu. Mimi bado naona kuna way through hii story yote. Madam. Mr. hapa amesema anaweza wahandle nyinyi wote wawili. Umesema uwezi.
Siwezi sikia kitu kama hiyo.
But nimesikia una complain kuhusu siku 3, siku 2. Maybe akiwekea pale siku 1 ama 2, akuje kwako 7 ama 5. Uko sawa na hiyo?
Wow.
Siko sawa.
Sasa basi wewe unataka nini?
Sure. Unakuja kwangu, si ati unanikontia days za kukaa na mimi.
Basi wacha nikaa na nyinyi wote kwa nyumba moja basi.
Sasa kama nakupigia kwa studio ndugu yangu huko.
Bro, usiongee kupigwa
Siko ubaya.
Bro, this thing. Mimi ni gentleman, nimehandle hao mademu vizuri, hao mademu wote wawili hata hawakuijua. So wache kwa hivyo. Kama si hivyo, wacha mimi nitakaa nao wawili.
Hapana. Huwezi kaa na.
Sasa ni nini basi unataka nifanye nini? Sasa
Ukae na mimi kama unataka kukaa na mimi.
Na kama unataka kukaa na huo mtoto, ukae na yeye.
Okay, acha ni get kitu clear.
Juu mimi siwezi itikia ati kushare kitu moja na mtu mwingine.
Ni sawa, okay. So akikwambia leo uende abaki na Sandra, utakubali?
Mimi nampenda.
Unampenda. Si unaona unampenda? Sasa mbona basi si kama unampenda sana, una feel huwezi enda ukamwacha.
Yes, nampenda. But kushare na mtu. Mimi siwezi itikia. Wewe hadi wewe unajua wake wenza hawapatanangi.
Hawapatanangi.
Si that's why nasema basi arudi kwake. Mke mwenza akuje kwa nyumba yake. Then
Wewe Abdalla, nikuulize.
Niulize bro.
Wakati umedate huyu na unajua Sandra ako pale. Obvious ulijua siku moja watajua, sio? Okay, sijakataa. Muislamu amekubalika kwa hata
Muislamu amekubalika kwa watu more than hata tano.
So, nikuulize. Ulikuwa sure siku yenye hizi maneno zita happen, utafanya nini?
Bro, hakuna mtu anasemanga, najua nitakufa, lakini sasa wacha niende kwa huo katikati, nijeke hapo katikati, nipigwe marisasi nikufe juu najua tu nitakufa. Hakuna mtu anasemanga hivyo bro. So mimi hata sikuwa, okay, nilijua tu inaweza julikana, but sikuwa ipaka chini nipange ati oh, najua tutakosana, sasa tukikosana nitakuja nibembeleze huyu, huyu nimwambie ufanye hivi. Sikuwa hivyo bro. But what I know is that these two ladies, I handle them very well. Na handle, hakuna mtu anakosanga kitu yote.
Hiyo
Na venye dini yetu ina allow maze, mimi sioni ubaya. Ya tuendelee tu kwa pamoja tusikosane maze. This thing is irritating.
Okay, since huyu anakupenda sana. Na nakumbuka Sandra akisema she's ready to go. Akikwambia mgawane tu mali. So maybe huyu mnaweza kaa na yeye venye tu anataka. Kwa sababu Sandra ashajitolea kulingana na maneno ya juzi. Mimi siongei kitu najiwekea, hata unajua alisema hivyo, right? Akisema, akikwambia umpatie hii pesa fulani na aende, utampatia?
Aende. Sasa unajua
Yaani yeye ajipe shughuli aondokee mko wawili. Akimwambia ampatie labda ile boutique ya Pipeline na labda pesa kidogo waende, utakubali? Hiyo swali kwani imekuwa ngumu?
Sasa utakubali babe hata kupatiana boutique aende?
Unaweza kubali?
Siwezi kubali.
Sasa mimi nitafanya aje? Mimi sasa nitafa mimi sasa.
Sasa unanishautia nini?
Mimi sikushauti.
Si mimi nakwambia kitu yenye iko.
Sasa na mimi sasa mimi unataka nifanyaje? Wewe ungekuwa mimi ungefanya nini?
Si unaendea Tracy, baby mama.
Wa.
Unaachana na huyo mtoto. Huo ndo wako ni wa nini?
Sasa basi si wache tumpatie boutique. Ama hata sasa hizi surely what hata nachanganyikiwa. For real I'm getting confused. Mimi naona babe. Enda kwa nyumba yako. Please. Enda kwa nyumba yako, mimi nitakuwa nakaa. Wacha Sandra akuje kwa nyumba yake. Please, ulitoa do, alitoa do. Sawa.
Nitarudi kwangu, lakini hizo za 4 days kwangu, 3 days kwake hapana.
Basi 5 days kwake, 2 days kwako.
Hapana, hizo zote kwangu. 7 days zote.
I mean, 5 days kwako, 2 days kwake.
Aa.
Sasa unataka tufanye nini? Jua tutaelewana.
Okay, unajua at least labda hiyo hiyo 5 days ama 4 days ama 3 days ama 5 days. Yote hiyo labda nani angekuwa hapa labda ndo mngeagree. Unaona? Since hayuko hapa na still kuna way. Unaona kuna way you two mnaweza, si bro, unaweza taka kuishi na yeye pia wewe peke yako ama uko ready kuachilia na aende pia wewe?
Bro, kuachilia mtu aende si rahisi.
Ati?
Si rahisi.
Sasa unasema unanipenda na hutaki kuachilia huyo mde mwingine. Unatakaje?
Mimi nataka babe, urudi kwa nyumba yako na yeye arudi kwa nyumba yake. Na yeye arudi kwa nyumba yake.
Nitarudi.
Si ndio?
Atarudi.
Si sasa hapo tuko sawa? Sasa tukikubaliana hivyo mimi hata nafurahi.
Tuko sawa.
Sasa ukirudi kwa nyumba yako, mimi nitakuwa nakuja pale, alafu kuna days nitakuwa na miss, utakuwa unajua niko kwa Sandra. Please.
Kuna kitu kama hiyo.
Sasa mimi nitafanyaje? Sure. Basi tumpatie biz aende.
Business apart.
Hey. Eh,
Okay. Sawa. Okay, now saa hizi. Ndugu yangu hapa amekataa kuachana na Sandra. Kulingana na vile anaongea. Unajua unaambiangwa ukitaka kujua mtu anapenda mtu ama kitu kina happen ukweli, ni venye unasikianga mtu venye anakuongelea kama huko. So kama anasema hapa haizi kaa bila Sandra na Sandra yuko kwa picture right at the moment, ni kumaanisha bado ako kwa hati yake. Unaona? Na yeye anasema anakubalika na dini yake kuoa. So if uko ready kukaa na yeye pamoja na Sandra pamoja na mtoi na kila kitu, una prefer nini basi? Unataka nini? Unataka aje? Unataka kuaje?
Mi sitaki kuachwa.
Hey.
Mi nataka achane na Sandra.
Na mimi sitaki kuachana, bro. Sitaki kuachana. I love you, I love her. Nataka tu nikae na hawa mademu wawili kwa life yangu bana. Please.
Wacha tuget kusikia kutoka kwa Sandra vile pia ameamua bro. Maybe unaweza kuwa unafightia hapo ukisema oh uko ready, uko ready, uko ready, kumbe asha move on.
Oh.
Mi kitu nataka uachane na Sandra. Hakuna kitu ingine. Utapata amani.
Bila hiyo nitateseka tu venye nateseka.
Ati utateseka, utateseka aje?
Si unanitesa babe, zaka kwa nyumba hutaki kuniongelesha, mimi nitafanya.
Hiyo ilikuwanga enzi yenye ulikataa. Venye tulitoka hapa ukakataa, ukasema sijui mambo na boutique, hizo mambo.
Bro, basi tunafanyaje?
Niambie.
Basi tena Sandra warudi hapa wakuje wapigane. Eh bro, mimi hata nimechoka mimi.
Haizi rudi hapa wote wawili.
Sasa bisa bro, mimi nitafanya nini bro? Enyewe sasa
Achana na Sandra.
Aya, nikuulize. Do you feel like mnaweza ongea sasa biashara hii biashara yenu? Labda sasa wewe na Sandra biashara yako labda ifike hapa, ile kama ni pesa yako fulani ulitoa upatiwe, ama kama ni shares zako labda ukatiwe upewe, unaona? Naye Sandra pewe yake, naye ndugu yangu hapa abaki na yake. Ndio sasa mbaki kama basi utapendana na yeye mpendane, kama yeye watapendana wapendane, unaonaje?
Kuna kitu kaa hiyo.
Haya, sema sasa wewe unataka nini?
Si mimi nimeshinda nikisema achane na Sandra.
Na yeye okay, usimtolee decision, usimmekie decision. Sasa make yako mwenyewe. Mimi kama Tracy nataka saa hizi kuanzia saa hii kama hutanitaka niambie nifanyie hivi na hivi na hivi. Ama you are so desperate like huwezi pata mtu mwingine kando.
Sasa unanibebaje wewe?
Na nimekuuliza tu swali.
Ah, acha kuniambia.
Nimekuuliza. Pole kama nimeongea vibaya, but nimeuliza tu swali. Maybe basi you feel like kando na huyu huwezi pata mtu mwingine atakupenda. Maana yeye anasema anaweza kushare na nani. Na si hajasema vibaya, maana watu wako wameoa watu watatu, wanne, watano na wanaishi vizuri.
Ah.
Unataka aje?
Mimi nilikuwa nataka aseme ni mimi ama ni huyo. Juu mimi siwezi taka kushare na mtu mwingine.
basi kama huwezi taka kushare na mtu mwingine babe, basi si uache tumpatie vitu zake aende.
Ah, umpei.
Sasa wewe unataka tukue fair aje?
Si ni zetu.
At least tukue fair.
Ah ah.
Yeye alitoa do na wewe ukatoa do. Ah! Jesus Christ.
Ulinionyesha hizo ganji kwanza. Mimi usiniambie hadi wewe.
So unanidoubt?
Mimi nataka kwanza Nataka kwanza uachane na huyo msichana huyo.
Unanishuku?
Tukuwe na life yetu venye tulikuwa kitambo.
Sawa, sawa, sawa. Sawa. Tumpatie vitu zake. At least ni kwa fair.
Vitu gani?
Si
Hakuna vitu zenye unapeana wewe.
sasa ni nini wewe na wewe? Ah, babe bana, nini mbaya?
Hakuna.
Sasa tunashinda hapa. It is getting late bana. Nafaa kuenda.
Sasa nakwambia hivyo.
Basi sasa unisikize, si hadi wewe unisikize, si unisikize.
Nakwambia kitu yenye iko. Siwezi itikia kitu kaa hiyo. Nisikize nini? Vitu zenye hadi hazi make sense kwangu.
Boutique
Boutique ni yetu, sio msichana.
ni do yangu, do yako na do yake. Si nili explain hizi vitu zote jana. Please, tumpatie vitu zake basi alafu ni tubaki sawa basi. Please.
Kuna kitu anachukua msichana. Lakini achana na huo msichana. Huo msichana sijui mtapelekana wapi na yeye surely. So unaninyamazia.
Sasa unataka niseme nini kama na nakwambia tumpatie vitu zake.
Niambie. Hakuna shida.
Basi nakwambia rudi kwa nyumba yako, rudi kwa nyumba yake, tuishi pamoja.
Nimesema nitarudi.
Basi usikubali hata hizo vitu zingine za nakwambia kama kweli unanipenda.
Oh, sikubali. Nakupenda lakini siwezi kubali.
We, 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 we. Okay.
Sasa unafaa unaniambia ni mimi unapenda ama ni huyu msichana unapenda?
Babe, si niliwaambia nawapenda wote.
Hawezi kuwa ukitupenda si wote. Wewe unanipima mongo.
Sikupimi, sasa nakupima aje na nakwambia kitu iko. Sasa mbona nikupime? Si nilisema sidanganyi na sitaidanganya, sitaki kudanganya. Wacha tumpatie vitu zake basi. At least vitu zake. Alitoa 200K kwa biz.
Vitu zake gani? Na boutique yenye anapata.
Si tutabaki na hii ingine. Kwani sasa unakosa nini?
Zote si ni zetu.
Kwani unakosa nini saa hii?
Hakuna kitu nakosa.
Then what? Si utosheke.
Lakini hakuna kitu,
Si utosheke na kitu.
Hakuna kitu nitampea.
Sasa unataka tufanye nini juu hatutaelewana? Hii kitu ikienda hivi hatutaelewana.
Si uachane na yeye ama uniache ni deal na huyo msichana. Ni nini tena unasumbuka?
Hapana, hakuna kudeal na kitu yote hapa. Tu deal na hii matter venye tuna deal nayo saa hii. It is simple. Please. Rudi kwa nyumba yako yenye umekubali kurudi, nitakuwa nakuja pale na Sandra arudi kwa nyumba yake.
Yeah. Lakini usiwahi enda huko.
Eish. Bro.
Yeah. Mimi nimekosa kitu ya kuongea.
Babe. Sasa surely ukikuja juu nikuje juu hatutaelewana. Nikikwambia hivi at least najaribu kureason na wewe bado hutaki kureason babe. Surely. Tunaweza maliza hii kitu walai. Please.
Tumalize aje? Tumalize aje shwali?
Si tuelewane venye mimi nakwambia.
Mimi nataka uachane na Sandra kama unanitaka.
Si nimekwambia hiyo nayo haiwezekani babe. Juu nakutaka na namtaka, wote nawapenda.
Hadi mi kwangu iwezekani. Siwezi share kitu moja na huo mtoto.
Babe mazee. Babe please nisikize hapa tafadhali.
Hakuna, hakuna.
Please.
Kama unaona unampenda sana, wacha tu nijiondokee.
Come on, please. Basi kama unaondoka niachie mtoto wangu.
Siwezi acha mtoto wangu. Nimwache utamlea kweli?
Si ndio? Si kwani nani anamleanga?
Utamlea?
Basi kama unaenda mtoto wangu abaki.
Namleanga. Hakuna kitu kaa hiyo.
Kama unaenda mtoto wangu anabaki.
Siwezi acha mtoto wangu. Unajidanganya.
Mazee, nimejaribu kuja down sasa sasa mimi sioni heri kumbe hata basi nikuwe na baki kama venye nakuanga tu.
Okay. Okay.
Juu hata nikuje chini mtoto mazee, kama mtu anaenda basi aniache mtoto wangu juu mimi niko ready kumsupport.
Sikuachi mtoto yoyote, mtoto ni wangu.
Ungekuwa uko ready kusupport, ungekuwa uko ready kusupport. Wewe.
Ninyamazie wewe. Mnaniambia nini wewe?
Ungekuwa wewe nyamaza huyu mwana
Msiniambia hadi mimi siachi mtoto wangu.
bro.
Simwachi. Kama ni kwenda naenda na yeye.
Sure.
Okay.
Ubaki na huyo mtu sijui mnamuitaje Sandra, sijui Sandra.
No, no, hii si fair bro, nimejaribu kuwa mpole.
Wewe hebu ninyamazie, unasema nini wewe?
Hebu nyamaza niongee. Hebu nyamaza niongee.
Siachi mtoto wangu. Simwachi. Utafanya? Utafanya nini?
Sikiza bro, siwezi kuwa nakuja hapa. Hata nijifanye mpole bro. Leo nimejifanya mpole leo mazee.
Okay, ni sawa.
Wacha nikwambie, acha nikwambie.
For the interest of us, wewe nyamaza.
Siachi mtoto wangu, sawa? Naenda na mtoi wangu.
Kwani mimi si mtoto wangu?
Okay, kwani story ya mtoto imetokea wapi tena hapa?
Bro, si hivyo. Mimi
Mimi nilikuwa nataka kujitoa, si ndio? Niende na mzigo yangu. Mzigo yangu si ni mtoi.
so hii kitu imekuwa easy. Hii kitu imekuwa easy mpaka inafika state sasa hao mademu watakuwa wanafanya venye wanataka. So mtu leo anaamua anataka boutique, mwingine anaamua naenda na mtoto wangu. Kwani mimi si mtoto wangu?
Mtoto ni wangu.
Kwani mnataka kunifanya aje? I'm trying to reason with them like a man. Bro, nimejaribu kila kitu, najaribu kukuwa mpole. These ladies they don't see this. Hawaoni hii ni nini. So mtoto ataamka leo aseme hiki, unajua venye nimeona watanitoa kila kitu. Juu mtu leo anaamka anasema hivi. After hata kumuita na respect. After hata kumtreat na respect. After kwenda chini, leo tumesikia nikikusumbua. Ni nini?
Naenda na mtoto wangu.
Rudi kwa nyumba yako, ule arudi kwa nyumba yake, nitakuwa nakuja fairly.
Narudi. Sijakataa. Hadi naama. Sijui hadi narudi hapo kufanya. Juu naona unampenda sana hadi kuniliko.
Sikiza, acha nikwambie. I respect you and with all due respect. Kama unaenda mtoto haendi. Mtoto anabaki.
Naenda na mtoto wangu. Siwezi acha mtoto.
Anabaki na anabaki, mtoto wangu anabaki, hakuna sehemu unaenda na yeye.
Baki, abaki wapi? We. We.
Bro, hawa wasichana mimi wamenishinda. Bro, this is bullshit. Na kuanzia leo siendi chini na sijifanyi mpole. This is bullshit. Juu sasa najaribu kujifanya mpole for the sake of our business, for the sake of our baby, for the sake of these two ladies. They don't see this.
Sawa bro. Okay.
This is bullshit. Bro, mpaka inafika sehemu, mpaka inafika sehemu huyu dema ananiuliza nitafanya nini?
Ukimaliza kuongea sana uniambie. Nataka kuishia. Nataka kwenda kupack. Ni nini?
Ati nataka kuona mtu, nataka kwenda na kama naenda na mtoto wangu.
Naenda na mtoi wangu. Ni nini utanizuia? Utanizuia na nini?
Who do you think you are? Ama dema anadhani akina nani?
Mimi ndio stress mimi.
Okay, madam. I guess unakosa respect na
Hii ni kukosa respect.
Respect gani? Ndampea respect gani?
okay, ni sawa. Usimjibize vibaya basi juu hata ienda wapi wewe bado ni
This is bullshit. Yaani kuja hapa na respect, bro. Nijifanya, yani nijaribu for the sake of us. Kwani mimi ndio hata kama nilifanya makosa, bro. Kwani itakuwa tu hivyo milele?
Endelea kuongea, ongea venye unataka.
Sikiza.
Nataka kwenda kupack.
Sikiza. Wacha nikwambie, hakuna sehemu unaenda na hakuna sehemu unaenda na mtoto wangu. This is bullshit.
Naenda na hadi naenda na mtoto wangu. Hiyo ni mzigo yangu, siwezi acha nyuma.
Sawa, hiyo mzigo. Wacha niibebe sasa.
Ubebe aje?
Check it, bro.
Usijaribu.
It's like hakuna siku tutaelewana na mademu. That's my conclusion, bro. This is bullshit. Sisi kuwa nakuja hapa daily, mimi ndo naonewa. Sisi kuwa nakuja hapa daily najaribu kuleta mambo. Si mimi ndo niliharibu, wacha nirudishe vizuri. But they ain't giving me an easy time. This is bullshit. Nimechoka. Sirudi hapa. There's nothing I'm listening to.
Enda. Mtoto ni wangu, mimi hakuna mahali naweza enda bila mtoto wangu. Hadi akijam sijui anajam nini, na yeye ndo ameniita hapa.
Okay. Hata story ya mtoto iko kwa hii kesi. Sijui mbona mmeileta ikakuwa a big deal. Hata mlikuwa mnaongea fiti. Hata kama mlikuwa mnaelewana. Okay. Wakati ulikuwa Saudi, huyu mtoto ulikuwa umemwachia nani?
Nilikuwa nimemwachia baba yake.
Na alikuwa amemweka wapi juu? Sandra mjui. Hakuwa anamjua.
Sasa hapo sijui yeye ndo anafaa kujibu hiyo swali. Juu hadi mimi sikujua kama ako na mdemu mwingine. Mimi nilikuwa najua ni mimi na ni mimi peke yangu.
Na vile ulikuja, huyu mtoto hajai behave like maybe amemiss mtu mwingine labda. Place. Na hukumuuliza place alikuwa naye? Ama alikwambia alikuwa anaishi na yeye?
Eh, sina aliniambia tu alikuwa anaishi na yeye, mimi hakuna kitu kenye aliniambia yenye inasonga kwa.
Na since I come, ama since you come, na umekuwa pale ukilala labda bila huyu jamaa kukuja usiku. Hukuwa unamuuliza wakati ulikuwa yuko alikuwa analala wapi? Na mtoto alikuwa analala na nani? Juu nilikuwa niambia ati alikuwa analala juu alikuwa kuji kwako juu ya shughuli za job ama nini na nini. Huko unajiuliza hizo maswali ama kumuuliza?
Sijamuuliza. Sijamuuliza hivyo mama. As long as nilimpata akiwa safe, mtu nikampata akiwa safe.
Do you have a future with a dad?
Eh, mi hadi sikuwa expect kama anaweza kunifanyia hivyo.
Okay, obvious. Kama uliachia huyu mtoto na yeye hizo 2 years na akakuwa na yeye hadi sasa hivi, how do you expect basi amwachilie aende rahisi hivyo?
Lakini si bado ni mtoto wangu. Siwezi mwacha.
Okay. Kitu cha maana naona sana hapo mnafaa mfanye ni moja tu. Kuanzia saa hizi think about vile tu unaweza jipenda wewe sasa, maybe na mtoto, maybe na nini, and ufikirie kuhusu mwenzako pia, huyu msichana mali yako, kwa sababu pia alifikiria kuhusu na kuhusu mtoto, si kuweka grudge. Sijui okay, nasikianga wake wenza hawaelewanangi, lakini mimi sema kila kitu iko na mwanzo wake. You can be a good example to many more wenye wanakuja. Sawa. And as from now on, I don't know. So the guy alikuwa hapa, alikuwa anataka sana make peace na wewe na make peace na wewe mwingine. So it's up to you. Wewe tuniambie venye utaona ni important na inafaa. I'm sorry to tell you this, but I really don't know what next. Yeah, I've tried my part. At least niko nataka mrudiane mkuwe fine, maybe. At least mwachane na hii grudge iko juu, hii kukasirikiana, kubishana, kugombana bure, kuaibishana mbele ya watu, unaona? Mkuwe tu kama familia. Lakini kama haiwezekani, we can't force it. We just let it be. Sawa. I hope tutakuwa na wonderful night. I really don't know about the other girl, Sandra, vile yako, but I hope and I guess she's doing fine. So about the baby, umesema hautamwachia.
Siwezi mwachia.
Uko na kazi ingine kando na hiyo hustle yake? Na wakati unasema uende umuondokee, what about the business? Will you nini demand for your money back? Ukisema sasa hivi uondoke uache yeye na Sandra, utaitisha pesa yako tena yenye uliinvest hapo, ama utaitisha percentage yako kwa hiyo job?
Mi hadi sijui nikimwacha life yangu itakaaje. Sijui nikimwacha life yangu itakaaje.
Okay, one thing naweza kwambia, try to control your mouth. Sometimes maybe unaongea vitu maybe kabla hujafikiria, na maybe zile vitu ni mzito na zinaweza kukuletea madhara baadaye. So when you face him, try to be a woman. You see, being a woman ni kujilet down kidogo, you let the guy speak out, then wewe udeliver point yako pole pole. That is being an African woman. Sawa. And I guess sina vitu mingi za kukwambia, but you go think about it, think about you two being together, no, like your kid, the way zile vitu zenye umepitia, you see. And if it's about business, maybe tutaweza tafuta ma lawyers na whatever, and tunaweza pita tupeleka hata hii kesi kwa serikali, kwa gava ishughulikie, ikuwe poa. But tukiona bado tunaweza isolvia kivyetu huko, still inaweza work since nyinyi ni watu wazima. Sawa. I appreciate for your presence. Nimeshukuru sana. Sawa. Asante. Yeah, shukran guys for tuning in na kukuwa na sisi, tume appreciate sana. Day imekuwa venye imekuwa, mimi nimezoea. By the way guy, nimekawia kaa sijapiga ma shout out mpaka karibu nikule pale WhatsApp. Shout out kwa nani? A very special, sitasema person, acha niseme people. You guys are special ones. Yaani kitu kidogo ni happy, ni kidogo tu. Je, uko sawa? Je, uko sawa? Je, uko sawa? Manze, shukran. Asante sana. Asante sana. Alafu nimeona more than around 20 comments hivi. Kila time nikiingia kwa comment section napata nataka nifungue group ya WhatsApp. Okay. I told you guys we are family. I'm going to open it for us, not for you, for us. So thank you and keep subscribing. Manzi, kama huja subscribe ama ukutana na beshte yako fulani haja subscribe, just utakuwa umejenga team. Appreciate for that. Thank you. One Kenya, one love.